Ningejisikia faraja sana kama kwenye vitabu vya dini pia mtu mweusi angetajwa, tena kwa mazuri. Yaani angalau basi tungeona malaika hata weusi, hata kama hatujawahi kuwaona basi hata kwenye michoro tu basi waweke hata malaika weusi au hata majina tu. Tungekuwa na malaika mwenye gumba, malaika Magembe, malaika Magesa, malaika Mkwavinyika. Yaani angalau hata basi maeneo yetu ya Kiafrika yatajwe. Wana wa Chunya, wana wa huko Kasulu, wana wa yani sehemu zetu, yani mpaka unajifili kweli hii dini yetu hii. Majina yako, sehemu zako zinatajwa, ndugu zako wanatajwa, malaika majina yenu wanatajwa, mpaka unalizika yani. Sasa unasoma dini Gabriel, Mikaeli, Yoshua, Yona, yani majina ya kwao tu. Hiyo ni ya kwako hiyo. Yaani maeneo matakatifu mazuri yote yapo kwao tu. Mto Jordan, sijui Israeli, sijui wapi, sijui Maka, sijui Saudi Arabia, sijui wapi wapi. Yaani mpaka unawaza hivi sisi tuliumbwa tu tunaletewa au ilikuwaje kwaje? Yaani sisi kama Afrika tulikuwa tuna what was our identity? Kiimani tulikuwa tunafanyaje? Tunaishije? Na kama ni Mungu aliwatuma watu tuletee dini, lakini mbona walitunyanyasa? Yaani hao watu waliokuja kutufanyia huko Afrika, mbona walitufanyia maasi mengi sana? Tunaanzaje kuwakubali na vitu vyao? Na ilikuwaje yani? Yaani ilikuwaje kwaje yani? Kwanza ilikuwaje? Yaani kwanza ilikuwaje kwaje mpaka dini nzuri zikatoka kwao? Ilikuwaje? Yaani Afrika tulikuwa tuna nini? Tulikuwa wapi? Hatukuwa na ustaarabu hata kuabudu kweli? Hiyo nitakataa sana. Lazima kuna kitu, hiyo nitakataa sana. Mwingine anasema oh, nyinyi mlikuwa mnaabudu mizimu bwana, milima, miti, sijui jua na nini. Sawa. Waliofikia hatua ya kuabudu hivyo vitu walijuaje kama vina nguvu? Nini kiliwaambia kwamba sasa abudu miti? Yaani walikosea wapi? Na mwenye mamlaka ya kusema hichi ni sahihi, hiki sio sahihi, fanya hichi, abudu hichi ni nani? Mpaka aje mtu akukataze jinsi ya kuabudu wewe, wakati majibu unapata. Ukitaka mvua unapata, ukiondoa mabalaa kijijini yanaondoka. How comes unabadilika? Mbona nchi zingine bado zinaishi kama sisi tulivyokuwa tunaishi zamani? Mbona hapa hapa nchini kuna watu bado wanaishi kama sisi tulivyokuwa tunaishi zamani? Hakuna kibaya kilichowatokea, inakuwaje? Na mimi naona kama hizi dini sio za kwetu, za kutoka nje, za kuja na meli na ndege, kwa sababu hazijamtaja Mwafrika kwa mazuri wala maeneo yake. Wametajwa watu wa huko nje, kina Musa, kina Yohana, kina nani, sio watu wetu. Kama watu wao waliofariki wa zamani ni watakatifu, kwa nini watu wetu wa Afrika waliofariki wasio watakatifu? Yaani kwa nini Mkwawa aonekane kama ni mzimu, alafu waliofariki watu wa Israeli ni watakatifu? Yaani kwa nini? Yaani kwa nini kuna mstari hapo katikati? Hata matukio tu yakifanyika ya Kiafrika, kitu akifanya Mwafrika labda akitibu, akitembea juu ya maji, akifanyaje, mchawi. Hicho hicho akifanya mzungu au akifanya watu wa zamani wa Israeli watakatifu. Yaani kwa nini? Yaani kwa nini cha Mwafrika kinakuwa portrayed in very negative way wakati matukio ni yale yale? Okay, tufanye dini ziko sahihi za wazungu na Waarabu, mbona ziko nyingi? Yaani huku kwenye Ukristo huku ndo kabisa huku. Hapa leo anakuja Msabato, kesho shahidi wa Yehova, kesho Mromani, kesho Mlutherani. Mbona hata hizo dini bado ni nyingi na zote ni sahihi? Kama zote hizo zimekuwa sahihi, za wazungu tu zimekuwa nyingi lakini ni sahihi, mbona za kwetu zisiwe sahihi hata moja? Yaani Usabato sahihi, Lutheran ni sahihi, Roma ni sahihi, hii sahihi, Uislamu sahihi, Wasuni sahihi, sijui Wasalisuna sahihi, ila hizi za Afrika tu hata moja hakuna iliyo sahihi. Ingekuwa imekuja dini moja sawa, kwamba leo sawa, hii ni moja imetoka nje ni sahihi, lakini mbona bado zazidi kuzaliwa? Leo washahidi wa Yehova, kesho Wasuamu, kesho sijui kina nani, na hao wanakataa hichi, hao wanasema hichi, Yesu hakuzaliwa, Yesu alizaliwa, msisali hivi, msisali kama wale, kula hichi.